Leo China imefanya gwaride kubwa sana. Silaha mpya na za kisasa walizozionyesha ndizo zimevuta macho ya dunia.
同志们好，同志们好，同志们辛苦了。
Kwa mara ya kwanza China imeonyesha kile kinachoitwa nuclear triad, yaani uwezo wa kurusha mabomu ya nyuklia kutokea nchi kavu, majini na angani. DF-5C na DF-61 ni miongoni mwa silaha nzito zilizoonyeshwa kwa mara ya kwanza duniani leo. Hamna mtu aliyotambua kuwa China ingeweza kuwa na silaha nzito hizi zenye uwezo wa kusafiri masafa kupiga target sehemu yoyote duniani. Pia walionyesha kombora jipya aina ya JL-3 linaloweza kurushwa kutoka kwenye manowari ya kivita pamoja na JL-1 linaloweza kurushwa kutoka kwenye ndege ya kivita. Lakini haikuishia hapo, walileta kizazi kipya cha makombora yenye kasi kubwa sana yanaitwa hypersonic missiles. Makombora haya ni pamoja na YJ-15, YJ-17, YJ-19 na YJ-20. Ni makombora hatari ya kisasa yanayotembea kwa spidi kama mwanga. Makombora haya yanaweza kubadilisha mwelekeo katikati ya safari na kuyafanya kuwa makombora magumu sana kutunguliwa na mifumo ya ulinzi ya kisasa. Na pia imeonyesha teknolojia mpya ya ulinzi wa anga na anga la juu zaidi, kwa sababu kuna mifumo ambayo inaweza ikalenga satellite, na silaha za leza na mawimbi ya microwave yanaweza kulenga drone ama makombora yanayokuja. Zaidi ya hapo, pia wametumia nafasi hii kuonyesha droni mpya na za kisasa kwa ajili ya missions mbalimbali za chini ya bahari na za angani. Zinaweza zikatumika kwa ajili ya upelelezi ama mashambulizi moja kwa moja. Baadhi zinafanana na torpedo. Ukiachilia hayo yote, dunia leo imeshuhudia mbwa roboti, kombora jipya la kisasa aina ya H6 pamoja na ndege za siri au stealth fighter jets aina ya J35. Kwa nini maonyesho haya sasa ni muhimu? Ni kwa sababu China inajaribu kutuma message kwenda kwa nchi mbalimbali duniani kuwa ipo tayari kwa vita muda wowote na vita ya aina yoyote ya angani, nchi kavu na majini. Marekani na nchi kubwa nyingine duniani zitajibuje sasa? Manake hili halikuwa gwaride la kawaida. Kwa maonyesho ya silaha yaliyofanyika lilikuwa ni tamko kuwa China imeingia kwenye ushindani dhidi ya mataifa makubwa ya kuzalisha silaha na kuuza silaha vile vile. Manake kupitia platformu hii imeonyesha silaha mbalimbali na nchi majirani watatamani kununua silaha za China. Hii inaweza ikaitafia na military complex ya taifa la Marekani ambayo huwaga inajihusisha mara nyingi na kuuza silaha za kijeshi. Trump ametweet na kuwatakia kila la heri Putin, Kim Jong Un pamoja na Xi Jinping, yani rais wa China, wanapoendelea kujipanga dhidi ya taifa la Marekani. Nini kitafuata hatujui. Ulikuwa nami wakili Lucas Myula nikiendelea kuchambulia na kupa update kuhusiana na gwaride kubwa la kijeshi lililofanyika leo pale Beijing, China.